Kwa hivyo huu mradi ulianza mwaka 2023 na saa hii ni mwaka 2024 Disemba. Na mheshimiwa mbunge alipokuja hapa na cheque ya 19.5 million, alisema within 9 months mradi utakuwa umesimama, wanafunzi watakuwa wanatumia hizo madarasa. Kwa hivyo sisi tunakuja kusema tu ya kwamba mheshimiwa, labda hujui, contractor alitoroka site kuanzia mwezi wa 6, hadi sasa hakuna contractor. Chuma zenye zilikuwa zimefungwa kwa hiyo shule zimeanza kuoza na labda itakuwa risk kwa wanafunzi wetu. Wamboka Wanami, tafadhali rudisha contractor on Monday aendelee na huu mradi, na tunaomba kama contractor atatoka hapa, atoke kama huu mradi umekamilika. Si ndio hiyo, wakazi wa Remwa?
Yeah.
Kitu ingine ambayo nataka kuomba, na hii iendee Speaker wa National Assembly ambaye ndio kiongozi wetu, Moses Masika Wetangula, Papa wa Roma, tusaidie hii shule ya Remwa Secondary isajiliwe. Moses Masika Wetangula, just make a phone call to the Ministry of Education, wahakikishe ya kwamba wamesajili hii shule ya Remwa Secondary na wadeploy walimu wa TSC na wanafunzi ambao wako waweze kufanya mtihani yao, kwa sababu wanafunzi walikuwanga wakisoma, wakifika kufanya mtihani wa national exam inakuwa ni ngumu kwa wao kufanya national exam.
Yeah.
The third thing nataka kuomba Father Mang'oli, wewe ndio kiongozi wa kanisa Katoliki hapa Kabula Parish.
Yeah.
Na Kabula Parish ama Catholic Church ndio patron wa hii shule. Father Mang'oli, tafadhali ingilia kati ili hii shule isianguke.
Yeah.
Sisi kama wananchi wakazi wa Remwa, we are not going to tolerate any kind of childish and infantile character from leaders.
Yes.
Ukuwe wewe ni MP, wewe ni MCA, if you can't work for the people, we want to send a staccato warning that come this before the end of this week, if you are not going to see the contract on this side, we are going to take another intervention.
Watumalizie project yetu. Hii project ilianza last year na wakatuambia itamaliza tu miezi 9. Saa hii tumeenda over 15 months. Project bado imesimama, chuma zilifungwa mwezi wa 6. Saa hii ni December, hata slab haijakorogewa. Hizo chuma zimerust. Sijui sasa hiyo project itaendelea aje.
Kwa nini mimi nichukue mtoto wangu a waste time kusoma? Tukitoa watoto hapa Remwa itakuwa aje?
Haitaendelea.
Yeah. Kwani sisi vile tumeona, kama mimi natoka Bukumuma hapo, kama mzazi, tuko na wazazi wengine. Remwa tukitoa watoto wetu, Remwa itakuwa na secondary kweli?
Hapana.
Juu mimi siwezi chukua mtoto wangu a waste time hapa. Mimi naomba tafadhali, Remwa kama haitakuwa na secondary,